فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر الميامين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahirrahmanirrahim. Tawafi na sunna za kutufu kathiratun, ni nyingi mno, minha, miongoni mwazo, almashyu ni kutembea, fi jamiihi, katika zote, illa liudhuri, kwa udhuru, wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe leusi, biyadihi, kwa mkono wake, awwala tawafihi, mwanzo wa kutufu kwake, wa an yuqabbilahu, na alibusu, wa yadaa jabhatahu, na aliweke jabhatahu ya uso, alayhi, juu yake, wa yukarrira dhalika, na alikariri hilo, thalathan, mara tatu, wa an yarmula, na alimiliki, arrajulu, mwanamume, fi tawafi, katika kutufu, baadahu, saayun, kuna kuzingazinga, fi thalathil uwali, katika tatu za kwanza, wa an yadtabia, na ajipige kibora, fi tawafin, katika tawafu, fihi, ndani yake, ramalun, kwenda mititi, bi an yaj'ala, kwa kuwa ajalie, wasata ridaihi, katikati ya kitu chake, tahta minkabihi alaymani, chini ya bega lake la kulia, wa tarafaihi, na ncha zake, ala mankibihi alaisari, juu ya bega lake la kushoto, wa an yaqruba rajulu, na arrajulu mwanamme, fi tawafihi, katika tawafu yake, min albaiti, kutokamana na Alkaaba, wa an yuwalia, na afuatanishe, tawafahu, tawafu yake, wa an yusallia, na aswali, baada faraghi, baada ya kumaliza kwake, rakataini, raka mbili, khalfa almaqami, nyuma ya maqamu, intayassara, ikiwa sahali, wa an yastalima alhajara alaswada, na alisalimie jiwe leusi, baada faraghi, baada ya kumaliza kwake, min arrakataini, kutokamana na raka mbili.
Bismillahi rrahmani rrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sa'i, sharti za kuzingazinga. Arbaatun, ni nne. Alawalu, ya kwanza, an yaqaa, ni tuke, baada tawafin sahihin, baada ya tawafu sahihi, min ruknin, kutokamana na nguzo, au qudumin, au tawafu lqudum. Athani, ya pili, an yabdaa, ni aanze, fi lmarati lula, katika mara ya kwanza, min assafa, fi lmarati lula, katika mara ya kwanza, min assafa, kutokana na jabai la Safa. Wathaniyati, na mara ya pili, Min almarwati, kutoka jabali la Marwa. Wa hakadha, na namna hiyo hiyo. Athalithu, ya tatu, an yaqtaa, ni akate, bimururihi, kwa kupita kwake, jamia almasaa, mazingozingo yote. Arabiu, ya nne, an yasaa, ni asai, sab'an, mara sabaa, yaqinan, kwa yaqini. Muhimmatun, huu ni muhimu. Yusannu, muhimmatun, hili ni jambo muhimu. Yusannu, kwa suniwa, mutaakidan, hali ya kuwa ni yenye kukokotezwa, ziyaratu qabri sayyidina rasulillahi, kuzuru kaburi ya bwana wetu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walau lighairi hajin, japokuwa si kwa mwenye kuhiji, wa mu'tamirin, na mwenye kufanya umra, liahaditha, kwa hadithi nyingi, waradat, zimekuja, fi fadliha, katika ubora wake. Wallahu a'lam. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sa'i, sharti za kuzingazinga, arbaatun, ni nne. Alawalu, ya kwanza, an yaqaa, ni ituke, baada tawafin sahihin, baada ya tawafu sahih, min ruknin, kutokamana na nguzo, au kudumin, au kudum, tawafu ya kuja. Athani, ya pili, an yabda, ni aanze, fi lmarati lula, katika mara ya kwanza, min assafa, kutoka Safa, wathaniyati, na mara ya pili, min almarwati, kutoka Marwa, wa hakadha, na namna hiyo hiyo. Athalithu, ya tatu, an yaqtaa, ni akate, bimururihi, kwa kupita kwake, jamia almasaa, mazingozingo yote. Arabiu, ya nne, an yasaa, ni azingezinge, sab'an, mara sabaa, yaqinan, kwa yaqini. Muhimmatun, hili ni jambo muhimu. Yusannu, kwa suniwa, mutaakidan, hali ya kuwa ni yenye kukotezwa, ziyaratu qabri sayyidina rasulillahi, kuizuru kaburi ya bwana wetu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walau lighairi hajin, japokuwa si kwa mwenye kufanya hija, wa mu'tamirin, na mwenye kufanya umra. Liahaditha, kwa hadithi nyingi, waradat, zimekuja, fi fadliha, katika ubora wake. Someni, wallahu a'lam.
Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutu sa'i, sharti za kuzingazinga, arbaatun ni nne. Alawalu, ya kwanza, an yaqaa, ni ituke, baada tawafin sahihin, baada ya tawafu sahihi, min rukunin, kutokamana na nguzo, au kudumin, au kudum. Athani, ya pili, an yabdaa, ni aanze, fil marrati lula, katika mara ya kwanza, mina Safa, kutoka Safa, wathaniyati, na mara ya pili, fil marwati, wa hakadha, na namna hiyo hiyo. Athalithu, ya tatu, an yaqtaa, ni akate, bimururihi, kwa kupita kwake, jamia almasaa, mazingozingo yote. Arabiu, ya nne, an yasaa, ni azingezinge, sabaan, mara saba, yaqinan, kwa yakini. Muhimmatun, hili ni jambo muhimu. Yusannu, kwa suniwa, mutaakidan, hali ya kuwa ni kukotezwa, ziyaratu kabiri sayyidina rasulillahi, kuzuru kaburi la bwana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu aman, wala bighairi hajin, ijapokuwa kwa si kwa mwenye kuhiji, wa mu'tamirin, na mwenye kufanya umra. Li ahaditha, kwa hadithi nyingi, waradat, zimekuja, fi fadliha, katika ubora wake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alamu, mjuzi zaidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi shuruti sa'i, katika sharti za kusai, ile kuzingazinga baina Safa wal Marwa. Sharti zake ni nne. Shurutu sa'i arba'atun, sharti zake ni ngapi? Nne. Sharti ya kwanza, al-awwalu an yaqa'a, nituke, ba'da tawafin sahihin, Baada ya tawafu sahih, sawa, ituke baada tawafin sahihin min ruknin au qudumin, kutokamana na nguzo au tawafu alqudum. Sharti ya kwanza ya kusai, kawaida ile sai huwa ni baada ya tawafu. Tufahamiana huko nyuma tulipokuwa tukisoma zile wajibati kama sikosei, tulikuwa tukaambiwa tartibu, kutungamanisha. Makumbuka ile tartib ni kwamba kwanza utaanza na kuitufu Alkaaba, kisha ndio ufanye nini? Ufanye sa'i baina Safa wal Marwa. Na ili sa'i yako iswihi, lazima ile sa'i uifanye baada tawafin sahih. Tawafun sahih ni moja kati ya mbili, ima iwe ni sa'i baada ya tawafi rukni, au iwe ni sa'i baada tawafi alqudum. Lau itatokea tawafu yako si sahihi, kwa mfano tuliposoma jana juzi katika shurutu sa'i, tuliposema ni sharti saba, tulisema mojawapo ya shurutu za sa'i nini? Ni sab'an yaqinan, ziwe ni saba kwa yaqini. Mwakumbuka nafikiri? Lau mtu atatufu mara sita akajua kwamba ni mara saba, si ndio? Kisha akienda kwenye sa'i, alipo sa'i mara tano, wakati wa zingazinga akakumbuka kuwa mimi ilikuwa bado na tawafu moja sijaitufu. Tafahamiana? Zile sa'i zote ambazo amezifanya zote zimekwenda na upepo. Atarudi tena afanye tawafu, ahakikishe zimefika saba, ndio aje afanye nini? Afanye sa'i. Kwa ufupi, hufai kufanya sa'i ikiwa bado katika tawafu hujakamilisha. Ndio maana akatuambia an yaqa ba'da tawafin sahihin, ituke sa'i baina baada ya tawafu sahih. Tena tawafu yenyewe sahihi min ruknin, iwe ni tawafu arrukni au tawafu alqudum. Na kama ninavyoambia mara kwa mara, masala ya haji kadri unavyoyasoma, lakini kuyaelewa haswa ni sasa ndio ufike. Ukifika ndio utakuwa waona kalama tulichosoma hichi ni hichi hapa, kumbe hii ndio ile. Tufahamiana, ni katika ibada hakika nzuri, lakini ghaliban ukisoma vitabuni kabla hujaifanya kidogo ya kuia nini, ya kuia vigumu. Lakini Mwenyezi Mungu akitujalia sote insha Allah, tukienda kule ndio utakwenda kuona yale mambo namna yalivyo, na ndio utakumbuka vitabuni, kumbe tuliposoma hapa ilikuwa ya maanisha hii, hapa ilikuwa ya maanisha hii. Athani, sharti ya pili, an yabdaa, ni aanze, fil marrati alula, katika mara ya kwanza, min as-safa, kutoka Safa, wathaniyati, na mara ya pili, min almarwati, kutoka Marwa. Jabali, majabali ni mawili, ni jabalu Safa na jabalu Marwa. Na Mwenyezi Mungu alipoanza kuyataja haya majabali mawili alianza na Safa, inna Safa wal Marwata, sio Safa na Marwa ya hapa mwanzoni. Mseme kaelewa pale mwanzoni Safa, ukishuka ndani kwa Ustadh Muhsin ni Marwa, mkasema kwamba sa'i ni pale. Hapana, wale ni majina wamechukua. Hadhiri ya shabab, ni majabali mawili. Mwenyezi Mungu alipotaja alipoamua kuyataja alianza na inna Safa wal Marwata. Na Mtume alipokwenda kuhiji hija yake ya mwisho akasema abda'u bima bada Allahu bihi, nitaanza na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameanza nacho. Mwenyezi Mungu ameanza na nini? Mtume akaanza Safa. Kwa hivyo namna ya kutufu haya majabali yako hivi, moja liko hapa, moja liko hapa, sawa. Utapanda Safa, ni mlima umepunguzwa siku hizi, sio mlima mrefu sana, lakini kijilima kidogo utakipanda kile kilima, alafu utashuka nacho, utatembea mpaka utafika Marwa, ni kilima utakipanda moja, sawa. Utakipanda ile Marwa, usishipanda pale, washuka.
Ukipanda wako kuna dua kidogo wasoma pale, sawa? Kuna vitabu kule huwa mwaganyiziwa, kuna dua dua. Ukishakupanda Marwa alafu washuka tena pap, ukifika Swafa mbili. Sio kwamba ukienda ukirudi moja. Ukienda ni moja, ukirudi mbili, sio kama zile zetu. Mwazikumbuka zetu zipi? Nani ambaye haijampata yetu? Ambaye haijampata nani? Abdul Latif haijampata. Inshallah itawapata nyote. Hamtaki kusema amin? Basi kule ni Swafa mpaka Marwa moja, Marwa mpaka, ina maana ukihesabu kwa namna hiyo utaanza Swafa utamalizia Marwa. Umeeleweka? Ile 1 2 3 4 5 6 7. Ukianza Swafa saa zako zitamalizikia wapi? Zitamalizikia Marwa. Ndio an yabdaa fi lmarati lula min as-safa wathaniyati min al-marwati. Basi wahakadha, na namna hiyo hiyo. Athalithu, sharti ya tatu, an yaqtaa, ni akate, bimururihi, kwa kupita kwake, jamia almas'a, mazingozingo yote. Yani uhakikishe ile masaa yote umeimaliza. Nimewambia utapanda pale juu ya kilima, yani mpaka uhakikishe kwamba ile masaa yote umeimaliza ile. Vipi usije ukaanza chini ya kilima, ukaanza chini ya kilima ukarudi ukasema ishapita hiyo. Tumefahamiana? An yaqtaa jamia almasaa, maana yake uhakikishe hapa ninapoanza mimi ndiyo masaa mwanzo, hapa ninaposimama ninaporudi hapa ndiyo mwisho wa masaa. Na ili uipate masaa yote ni upande juu kile nini, kile kijilima ambacho hakina ugumu, hakika kimepunguzwa sana. Waweza ukakipanda ukakishuka ukakipanda ukakishuka, hata haitidhiki. Lakini kama hufanyi mazoezi pia itakuwa ni mtihani mwingine huo. Hadhir. Arabiu, sharti ya nne, an yasaa, ni azingezinge, sab'an, mara saba, yaqinan, kwa yaqini. An yasaa, ni azingezinge, sab'an, mara saba, yaqinan, ahakikishe kwamba ile sa'i yote imekuja mara saba kwa yaqini. Muhimmatun, hili ni jambo muhimu. Yusannu, kwa suniwa, mutaakidan, hali ya kuwa ni yenye kukokotezwa, ziyaratu qabri sayyidina rasulillah, kuizuru kaburi ya mtume bwana wetu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walau lighairi hajin wa mu'tamirin, japokuwa si kwa mwenye kufanya hija wala mwenye kufanya umra. Ni sunna kubwa sana kwenda ukamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu. Mwenyezi Mungu akikujalia mpaka ukifika Makka mathalan kwenda kuhiji, basi usiwe umetoka huku mpaka kule mamilioni ya kilomita, kisha ushindwe kutoka Makka kwenda Madina mahali pa masaa 6 kwa basi kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamiana? Sisi na mawahabi tutafautiana hapa. Sisi twasomeshwa ya kwamba ukienda Madina uenda kumzuru Mtume, uenda kuizuru kaburi ya Mtume. Kwa mawahabi ukienda ukizuru kaburi ya Mtume wewe ni mushrik, wewe ni kafiri. Ili uwe Muislamu ni useme nenda kuzuru msikiti wa Mtume, nenda kuzuru msikiti wa Mtume. Kwa sababu ukisema nenda kumzuru, kwenda kuizuru kaburi ya Mtume, wewe tayari wamshirikisha nani? Kuna msikiti jamaa, lao asingelikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ziko nyingi kama alivyosema kwenye kitabu, lakini kwa ufupi si mahali pa kusherehesha haya masala, lakini ni sunna muhimu miongoni mwa sunna muhimu mtu kuenda akafanya nini, akaizuru kaburi ya Mtume, na ikiwezekana pale Madina upate swala 40 katika mambo ambayo ni muhimu, na ghaliban wanaokwenda hija hulichunga sana hili.
Watu wakienda Madina, mtu hakikisha amepata swala ngapi? 40 katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna fadhila ambazo watu huzizungumza hadhiri. Sasa mtu atakenda hataki keti siku ngapi, lakini yuwahakikisha hizi siku ambazo niko hapa, kila swala nitaiswali msikitini kwa Mtume ili nipate fadhila ile kwamba swala zangu zimefika 40 katika msikiti wa Mtume. Na kila ukimaliza kuswali mzuru Mtume. Kumzuru Mtume wala si kazi kubwa. Kumzuru Mtume, ukimaliza kuswali kisha kupiga salamu, toka kwa nje ya msikiti, kuna babu salami, ni moja kwa moja tu. Watu washika laini, wewe shika laini. Sio zako nyumbani wewe. Sio sikia njaa uenda kula. Basi wewe shika ile laini. Ingia na yeye babu salami, watu wameelekea na wewe moja kwa moja, utafika mahali utaiona, utaambiwa hapa ndio kaburi ya Mtume, ya Mtume Saidina Abubakar, Saidina Umar. Ukiona Saidina ya Mtume utasema salamu alayka ya Rasulullah, Saidina salamu alayka ya Khalifata, ya salamu alayka ya Amir Umar ibn. Ushamaliza. Ukimaliza tu kuwasalimia tayari mlango kwa hapo, kisha kutoka unaenda zako kabisa. Basi baadhi ya watu ni wakorofi, mtu huenda na huona uzito kushika hiyo laini kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini inshallah naamini kwamba sisi Mwenyezi Mungu akituwafikia tukienda tutazuru kwa siku hata mara 10, si ndio? Kwa sababu hatuna kazi nyingine iliyotupeleka kule isipokuwa ni Mtume, na tusingeliyajua hayo aliyotupeleka huko lao si Mtume. Alaysa kadhalik? Mwenyezi Mungu inshallah ajua nia zetu. Tukienda basi tutakithirisha kumzuru Mtume na kumsalimia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau lighairi hajin wa mu'tamir, hata kama si kwa mtu ambaye amekwenda kuhiji na kufanya umra, pia ni sunna amzuru Mtume. Liahaditha, kwa hadithi nyingi waradat, zimekuja fi fadliha, katika ubora wake. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma la. Masala ya kifiqhi tumemaliza. Masala ya kifiqhi hapa tumemaliza. Wallahu a'lam tumemaliza. Ukisoma mwenye kitabu ametueleza ibada nyingi, lakini ibada zote alizotueleza zaidi ni mambo ya tauhidi, sira, swala, hija, swaumu, ndio anatueleza zaka. Fahimtum? Masala ya buyui hakuyataja hapa kwa sababu mwenyewe amekusudia ni kitabu kwa wale mubtadiina. Yanayokuja mbele khatimatun nasalullah husna alkhitam. Haya ni masala ya mtu kutubia, kuwa na tabia mzuri sawasawa, na vitu kama hivyo, na insha Allah tutavisoma vyote hivi tu tuhakikishe tuvimaliza. Lakini kama masala ya fiqh tumfanyaje leo tumeamaliza. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atupe fiqh sote na tujalie tuifahamu dini yetu ya Kiislamu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.